Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Pentagon inasema inatafuta zaidi ya dola bilioni 200 kwa ajili ya kuendesha vita vyake huko nchini Iran. Jeshi la Marekani limeomba ikulu ya White House kuidhinisha zaidi ya dola bilioni 200 ili kufadhili vita nchini Iran, afisa mkuu wa utawala ameiambia Washington Post. Gazeti hilo limesema kwamba kiasi hiki kingepita gharama ya kampeni ya utawala wa Trump hadi sasa na badala yake kuongezeka kwa gharama ya uzalishaji wa silaha muhimu zinazotumika. Maombi tofauti ya ufadhili yamewasilishwa na Pentagon katika muda wa wiki mbili zilizopita. Yanapendekeza kwamba wazo hilo lina uwezekano wa kuanzisha vita vya kisiasa katika bunge la Congress. Idara ya ulinzi ya Marekani na ikulu ya White House zote zilikataa kutoa maoni yao katika chapisho la taarifa hiyo. Maafisa wa Pentagon waliwaambia wabunge katika kikao cha faragha cha Capitol Hill Jumanne kwamba walikadiria gharama ya vita dhidi ya Iran ilizidi dola bilioni 11.3 katika siku 6 za kwanza pekee, kulingana na watu wanaofahamu mkutano huo. Kadirio hilo halikujumuisha gharama nyingi zinazohusiana na operesheni kama vile uundaji wa vifaa vya kijeshi na wafanyakazi kabla ya mashambulizi ya kwanza. Kwa sababu hiyo, wabunge wanatarajia idadi hiyo kukua kwa kiasi kikubwa, huku Pentagon ikiendelea kukokotoa gharama ambazo zilikusanywa katika wiki ya kwanza tu. Bado ilionekana kuwa tathmini ya kina zaidi ambayo Congress hadi sasa, huku kukiwa na maswali yanayoongezeka juu ya malengo ya upeo wa muda wa vita. Magazeti ya New York Times na The Washington Post yameripoti hapo awali kwamba maafisa wa ulinzi walisema katika muhtasari wa hivi karibuni wa wabunge kwamba wanajeshi walitumia dola bilioni 5.6 za mabomu katika siku mbili za kwanza za vita. Hicho ni kiasi kikubwa zaidi na kiwango cha uchomaji wa risasi kuliko ilivyotangazwa hadharani. Kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa kilikadiria kuwa saa 100 za kwanza za operesheni ziligharimu dola bilioni 3.7 au dola 891.4 milioni kila siku. Wimbi la kwanza la mashambulizi hayo lilitumia silaha ikiwa ni pamoja na mabomu ya kuruka AGM-154 kutoka dola 578,000 hadi dola 836,000. Jeshi la wanamaji lilinunua karibia 3,000 kati yao katika miongo miwili iliyopita. Tangu wakati huo, jeshi la Marekani limesema litabadilika na kutumia mabomu ya bei nafuu zaidi kama vile mashambulizi ya pamoja ya moja kwa moja, saizi ndogo kabisa ya vichwa vya vita ambavyo hugharimu karibu dola 1,000 na vifaa vya mwongozo ni takribani dola 38,000. Baadhi ya wa Republican akiwemo Seneta Mitch McConnell wa Kentucky, mwenyekiti wa kamati ndogo inayofadhili Pentagon, wamehimiza katika kipindi cha tawala nyingi kwamba Marekani inapaswa iongeze matumizi yake katika utengenezaji wa silaha. Lakini wa Republican wengine wamesita katika kuongeza ufadhili wa kijeshi na katika siku za hivi karibuni wamehoji wazo la kuidhinisha kifurushi cha ufadhili cha gharama kubwa kwa mzozo ambao wana wasiwasi kuwa unaweza kumalizika. Na wanademokrasia umetilia shaka nia yao ya kuunga mkono hatua ya dharura ya ufadhili wa operesheni hiyo, angalau hadi maafisa wakuu wa serikali watoe katika Congress undani zaidi kuhusu mkakati wa mwisho wa Amerika. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili ufahamu nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.